Bado dunia wanaitaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mzee mvi yake moja, mvi yake moja, kama mzee huyo habifu hajataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kila mvi moja dhambi. Akiwa mwanga, mchawi, mlevi, mzinifu. Na Mwenyezi Mungu anasema namchukia mzee mzinifu, namchukia shaibu zani, mzee halafu mzinifu, anamchukia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo wazee wangapi hawajaacha zinaa? Wazee wangapi hawajaacha uchawi? Wazee wangapi washirikina? Bado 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 tunawaambia, hata kama wanatupita kwa umri, lakini dini ya Mungu huwezi ukaipita kwa umri, utanipita mie kwa umri. Ilmu ya Mungu huwezi ukaipita kwa umri. Tunawaambia wazee hao wakome, na sie tukome, sote tukae katika hali yenye kukubalika. Tunatakiwa tukome. Unakomea mlango tu, wewe hukome. Tunatakiwa tukome, na wala si vibaya kusema mtu akome. Kukoma ndo toba, lakini lugha tu itakubabaisha. Kanaambia mkome, kanaambia ndio ukome. Unaziweza adhabu za Mungu wewe? Unaziweza adhabu za Mungu? Mnakomeshwa. Mungu anayo haki ya kutukomesha sote. Nani anampa msaada Mungu hapa? Yupo? Kwa hivyo sisi kukomeshwa kwenye mambo ya Mungu haki yetu. Kukomeshwa sisi ni nafasi ya kuonyesha kwamba tunatii, na ukikoma kweli umetii. Tukome. Lakini ukikomeshwa kwenye tarabu, kimya, mahasidi mkome, mahasidi mkome. Wewe wenyewe mahasidi.